Wa West TV.
Ni tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Mtazamaji wa West TV, imani yangu ubuheri wa afya kabisa, na kama si hivyo basi nikuombee kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema, akupe afya bora kwa ajili ya upambanaji, ya upiganaji wa taifa la Tanzania, lakini pia kwa ajili ya kuipambania familia yako. Nikukaribisha katika uchambuzi wa yale yaliyoandikwa na yale yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo katika ardhi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Hapa tutakwenda kugusia kile kinachoendelea ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Je, kocha Robertinho amekipata kile ambacho alikuwa anakihitaji kwa wachezaji wapya na lakini pia kwa wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita? Tutakwenda kuangazia namna ya Simba mpya ya kocha Robertinho ambavyo imejipanga, ambavyo inaendelea kuelekea sasa katika michezo ya NBC Premier League, lakini pia klabu bingwa barani Afrika, lakini pia Azam Sports Federation Cup, bila kusahau kombe la Mapinduzi. Lakini kubwa zaidi, klabu ya Simba msimu huu itakuwa inashiriki mashindano ya Super Cup. Kwa hiyo tutakwenda kuigusia Simba kiundani na kiukubwa zaidi, lakini pia tutakwenda kuangalia kile kinachoendelea ndani ya klabu ya Yanga. Kumempata na kumsajili Mgana huyo ambaye yeye unaambiwa ni mrithi sahihi wa Fiston Kalala Mayele ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Yanga. Gamondi pia unaambiwa amefunga mafaili ya Profesa Nasreddine Nabi na kufungua mafaili yake, yani yale ambayo Nabi aliacha ndani ya klabu ya Yanga, yote unaambiwa kayatupilia mbali na kuanzisha mambo yake mapya ambayo anaona yatakwenda kuisaidia klabu ya Young African. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Tutakuwa na gazeti la Wananchi siku ya leo, tutakuwa na gazeti la Wamachinga, tutakuwa na gazeti la Nipashe, tutakuwa na gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwana Sport pamoja na gazeti la Sport Extra. Gazeti la Sport Extra, habari kubwa nakwambia, Robertinho awachambua mastaa Simba Sports Club bana. Kocha Robertinho baada ya kurejea kule nchini Uturuki akitokea nchini kwa Brazil katika kozi fupi, unaambiwa amewachambua mastaa wa klabu ya Simba mmoja baada ya mwingine kutokana na kile alichokiona katika mchezo ya kirafiki miwili waliocheza siku ya juzi, huku katika mchezo hiyo wakishinda mmoja na kupoteza mmoja. Kwa hiyo anaona hali ya kikosi chake ni nzuri sana, hali ya wachezaji wake ni nzuri sana, akiwaahidi wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba kuendeleza pale walipoishia msimu uliopita ndani ya Simba Sports Club, akiwa na performance nzuri sana katika NBC Premier League, lakini bahati haikuwa yake, hakufanikiwa kupata ubingwa wa NBC Premier League. Lakini Gamondi afanya mapinduzi Yanga, afunga mafaili ya Nabi, wasuka upya Maxi Aziz Ki. Anaambia huyo Gamondi bana ameshaanzisha mifumo yake, ameshaanzisha harakati zake ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa huyo Aziz Ki pamoja na Maxi wanakuja, watakuwa wapya kabisa kutokana na kile ambacho Gamondi ameweza kuwafanyia. Unaambiwa amewasuka vilivyo kwa ajili ya msimu ujao. Lakini Ngoma aipa jeuri Simba, maujanja yake Gunzo bwana. Unaambiwa Fabrice Ngoma huyu kiungo anaendelea kuwapa matumaini makubwa wapenzi, viongozi pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba katika dimba la katikati. Unaambiwa amekuja na vitu vyake, amekuja na maujanja yake ambayo yatakwenda kuisaidia sana na klabu ya Simba katika michuano ambayo atashiriki msimu huu, huku kubwa zaidi ni michuano ya Afrika Super Cup ambapo Simba atashiriki kwa mara ya kwanza mashindano haya yakianzishwa Afrika, lakini pia klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau NBC Premier League, Azam Sports Federation Cup na kombe kama la Mapinduzi. Na unaambiwa msimu huu Simba wanahitaji kila kikombe ambacho watakishiriki, kwani misimu miwili iliyopita hawajafanikiwa kupata ubingwa wowote, iwe ni Tanzania au nje ya Tanzania. Lakini Bangala mali ya Azam Football Club bana. Bangala amefanya uhamisho kutoka Yanga na kujiunga na klabu ya Azam FC. Tuseme nini zaidi ya kusema kongole ya Azam FC kwa kumpata Bangala, lakini tutataka tuone kile alichokuwa kifanya Yanga, je, atakifanya huku Azam FC akiwa na pacha wake Feitoto? Ngoja tuone. Balala Skudu Max Yanga usipime bwana, unaambiwa huyo Skudu pamoja na Max huko Yanga Avic Town huko wanakiwasha balaa, na hiyo imewafanya mabosi wa klabu ya Yanga wawe makini sana juu ya kile ambacho wadau na wapenzi wa soka wengi wanaizungumzia Yanga kwamba msimu huu haitakuwa bora sana, na ubora wowote wakielekeza kwa klabu ya Simba. Mabosi sasa wamekaa kwa umakini wakitegemea kuona makubwa kutoka kwa wachezaji hawa ambao wamewasajili msimu huu. Na gazeti wa Mwanaspoti habari kubwa nakwambia Simba unyama mwingi umeanza, Matola ampa madini Luis, mastaa wapiga zoezi la mwisho bana. Unyama mwingi wa klabu ya Simba unaambiwa umeshaanza huko, wiki ya Simba Day unaambiwa sasa imeshakamilika, na kinachosubiriwa ni kelele tu kile ambayo itakuwa ni siku ya tarehe 6. Je, wewe mtazamaji wa West TV ni shabiki wa klabu ya Simba? Nikusihi tu kata tiketi yako mapema kwa ajili ya kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu unaambiwa siku hiyo surprise zitakuwa kama zote katika kilele hicho cha sherehe za Simba Day. Lakini mechi ya kirafiki Jumapili Liverpool dhidi ya Leicester City majira ya saa 6 kamili mchana huko Singapore. Lakini sababu umuhimu wa ukarabati wa uwanja wa Mkapa. Lakini hapa tunaona kikosi kipya cha klabu ya Yanga unaambiwa kwani ligi inaanza lini, huku golini akiwa Diarra kama kawaida, mabeki wa katikati akiwa Baka pamoja na Fredi, mabeki wa pembeni akiwa ni Lomalisa pamoja na Yao, lakini viungo wa katikati akiwa ni Mudathir Yahya pamoja na Aucho, viungo pale washambuliaji akiwa ni Skudu, Pacome pamoja na Maxi, huku Hafiz usajili mpya huu kutoka Ghana katika klabu ya Bachame United naye akimaliza kama mshambuliaji wa mwisho. Yanga ya nasa striker mpya yamtambulisha usiku. Gamondi apiga tizi la maana kambini. Bangala amng'oa mtu Azam FC. Lakini katika tetesi za usajili barani Ulaya wanaambiwa Messi bado ana hatihati ya kurejea nchini Hispania katika uwanja Nou Camp. Na gazeti ya Habari Leo habari kubwa juu kabisa nakwambia Mgunda apewa vijana wanawake Simba. Lakini TCRA yazuia wimbo wa Nei wa Mtego. Bangala aipa uzito Azam. Lakini Aubin Klamo anasema rekodi zimenileta Simba Sports Club. Gazeti Nipashe habari kubwa nakwambia Manchester United yataka kumuuza Maguire. Maguire nani wa kumnunua Maguire jamani? Ngoja tuone dili hili litafanikiwa au la. Lakini Kibu apagawa na ubora wa wachezaji wapya ndani ya Simba. Yanga yaiuzia silaha Azam FC, yamruhusu Bangala kujiunga nayo, yajivunia uwepo wa wachezaji aliyebakiza nafasi yake huku ikipokea pongezi kutoka sehemu mbali mbali. Lakini gazeti la Wamachinga anakuambia Yanga ya msajili mshambuliaji mpya Mgana, huyo anaitwa Hafiz bwana Mgana huyo, akiwa na rekodi nzuri, akiwa na rekodi bora sana huko alikotoka. Yanga ya muuza Bangala kwa Azam FC asaini miaka miwili. Lakini gazeti wa Wananchi anakuambia Mayele imebaki stori, huyo ameondoka zake kuelekea Pyramid huko nchini Misri. Huko kambini Yanga kama vita, mastaa wampasua kichwa kocha Mahop akabidhiwa jezi ya Mayele. Skudu Aziz Ki wa mkuna Gamondi bana. Hicho ndicho kilichoandikwa na kusheni katika magazeti ya siku ya leo. Asante na nikutakia siku njema na kuendelea kuifuatilia wa West TV.